Habari. Sasa one of our followers amekuja kwa social media walls akauliza hii swali. Amekuja akauliza that I'm a land buyer, mnunuzi wa shamba. A Christian member of my church came with a title deed that reads under Machakos County. I did a land search and it verified legal ownership of the proprietor selling the land, the parcel of land. So you Joe advised to buy register index map before you come to ground for pre-purchase inspection, where you are to confirm if the plot is in the right location, beacon confirmation, acreage confirmation, and dimensional confirmation. So since land search is okay, no caution, no caveat, no caution, no caveat, no encumbrance, do I proceed to purchase the land? There is a squatter on ground, nitamtoa aje? Do I proceed to buy land? Advise me the way forward. Sasa in the land surveying civic education class, to summarize, our follower amesema yeye ananunua shamba. Sasa a Christian member wa ile church yao akakuja na title deed, akamwambia ndio hii mimi nauza. Yeye alifuata our civic education due diligence yenye tunasemanga kabla ununue shamba, you first conduct a land search. Sasa kuconduct land search, aliconfirm haja ya land search, alitaka kuconfirm kama shamba iko na caution, iko na caveat, iko na restriction, iko na inhibition ama iko na kaloan mahali. Akaconfirm land search iliweza kutokea na akaconfirm hakuna kitu kama hiyo iko. Sasa yeye na alafu akaconsult service ya Njogu Surveyor na mimi nikaweza kumweleza that kwanza tunafaa kununua registry index map ili tufanye kitu tunaita pre-purchase inspection. Sasa in the due diligence, kabla ununue shamba ama kabla ujenge, you need your surveyor kuja confirm kama shamba iko kwa ground, iko in the right location, ili usiende up that kwa ground wewe Saturday ukienda site visit umeonyeshwa plot imekaribia lami ya 4 million. Monday wakati unakuja kuandika sales agreement juu uko kazini na surely uko busy, shamba inapelekwa yenye iko karibu na mto ya 800,000. So to avoid that you need, kabla ununue shamba, your surveyor confirm right location, a confirm beacon confirmation. Tulisema kwa ground kuona beacon si kumaanisha shamba imegawa, zingine tu zimewekwa na zimewekwa na fundi na hazina legality. So you must declare clarity to ownership, na surveyor mwenyewe ni yeye na confirm kama beacons ziko salama. Again, lazima tu confirm acreage, lazima confirm acreage ya ground na chenye imeandikwa kwa title deed na chenye imeandikwa kwa registry index map, what is registered in the government records, ziko zinaambatana. Apart from that, dimensions lazima tu confirm kama tunasema ni 50 by 100, yenye inaweza kuwa 48 by 1 106, iko salama kwa ground. So mimi nilikuwa karibu kwenda kwa ile shamba, lakini akaniambia kuna squatter kwa ground. Do I proceed to buy the land? What is the way forward? Sasa in the land surveying civic education iko hivi, wakati ukisikia shamba iko na squatter, jua kuna these are the likelihood. So likelihood wanga ni shamba ambayo iko na squatter, ujue ile shamba ilikuwa community land, na community land inakuanga like 5000 acres ama 10,000 acres. So kwa ground mwenye alikuanga in charge wa ile ni chief, na ndio maana utakuta hizi shamba zikiitwa settlement scheme. Zile shamba zinaitwa settlement scheme, hiyo ilikuwa community land ikaconvertiwa, watu wakapewa title deed. So ile community land chief ni yeye alikuwa in charge. Zile 5000 acres wakati ilipewa, mwenye walikuwa wamesettle kwa ground unakuta ni watu 300, lakini wakati chief anaweza kuforward zile details zake, unakuta maybe wameforward zikiwa 400 ama 500. Umepatana? Sasa zikiforwardiwa zikiwa 400 ama 500, hao ndio wanarejistiwa. So ile shamba ya 5000 acres, surveyor utakuja uambiwe nikatakatia hii shamba into 500 or 500 individual owners. Hao ni community members. Wakati inakatakatwa hivyo, ujue lazima dynamic ikue. Yule chief lazima kwanza amepewa ile ilikuwa settlement scheme.
So na si chief wote, tusilaumu chief, na kama wewe ni chief unanisikiza, si ati ni wewe na kupinga. I'm saying about corrupt government officials. Chief unakuta kwa ground wanasema shamba iko na 500 owners, yet wenye wako kwa ground 300. Sasa pale kuna dynamic, wanagawanisha tu shamba into 500 portions, title deeds zinatokea. So unakuta kuna mama pale, yeye amekaa hapo for the last 52 years. Wakati amekaa ilikuwa community land, aliingia tu kwa shamba akasettle, ashajenga. Na wakati amejenga, wakati subdivision zinaletwa hizo shamba, ujue shamba ilipresentiwa kwa surveyor ikiwa tu 5000 acres, na ndio maana kunaambiwangwa in case ni settlement scheme inafanyika, kuna hiyo that need ya public participation, so that unasema unajulikana nyumba yako iko wapi, so that shamba isigawe tu tuchukue 5000 acres igawe watu to 500 portions, ukute tu mipaka hata inagonga kwa nyumba yako. So what happens, na nimesema tu sipingi chief, wale corrupt chiefs ulikuta kwa ground kwa settlement scheme, si unaona kwa ground tumesema kuna 300 people, so 200 people ni watu tu wenye wako ghost workers, ghost owners, hawako kwa zile. So kuna title deed, ka title deed 200 zishaproduciwa. Na sasa this procedure, kuna there's a program ilikuanga in Kenya Institute Survey of Mapping. So pale ile program ilikuanga kwa era ya Uhuru, ilikuanga ya titling juu ile shamba ikishikana na politics. Kuna wakati politics kwa ground walikuwa naamua kutoa title deed. Kama Kwale kuna watu walipewa sana sana shamba walipewa, hata Lamu kuna watu walipewa title deed sana zile era za Uhuru, juu walikuwa wanafanya, there is a process ya where serikali ina haja kupea watu title na inaweza kuwa haina hiyo gharama ya surveyor waende wa confirm kwa ground. So surveyor wanatumianga photogrammetry, aerial mapping, wanachukua aerial wanaenda wakimap tule kwa ile 5000 acres, wana map kwenye tunyumba tuko, wakimap nyumba kwenye iko, so that wana ensure that title deed yako tu kwenye kwa kando ya nyumba yako ndio unapewa kama ile 1 acre. So sasa what happens on the ground in such a case where member ananiuliza, I'm just giving likelihood, sijasema kwa ground iko hivyo. So ananiuliza shamba amefanya, ananunua shamba, Christian member amekuja amefanya search na sasa ana confirm ile shamba iko na squatter, kwa ground itafanyika aje? Ujue kutoa yule squatter inakuanga ngumu sana, kwa sababu yule squatter kwa ground unakuta mama anasema pale amekaa 52 years na ako na mtoto wake ako 31 years, anasema huyu nimezalia kwa hii nyumba. So what kwa ground do you do? So shamba ambayo iko na squatter, mimi kama unanunua shamba ningekuadvise wachana nayo, na kama unafaa kununua ile shamba, you first approach the area chief ili uconfirm kwa ground venye iko, kwa sababu shamba ya settlement scheme mwenye ako in charge ni chief, na hatupingi chief, we respect our chiefs, but some corrupt chiefs hizo ndizo walituma tupate hizi mashida. So unakuta kuna watu 200, watu 200 walipewa, waliuziwa tu shamba wakapewa eka, wakapewa maeka na wakapewa title deed. So title deed zinasoma jina zao na yeye hajai kuwa kwa ground. Alafu ukiangalia hiyo title deed imetolewa around 2023 ama 2020, 2020, 2023. Sasa ukikuwa na shamba kama hiyo, the best thing ndio tunasema instead ya hamwezi weza kutoa yule mama kwa ground, hata court order zinakaje, kwa sababu yule mama kwa ground amekaa 52 years. After amekaa 52 years, wewe umenunua shamba, title deed imeandikwa 2023. So such a case, that's why we always recommend you go for mediation. Ukienda mediation, so that mediator ataweza kwanza, mwenye ako na background ya survey ataweza kueleza na ataweza kufafanukiwa venye maneno iko kwa ground. Lakini kama unanunua ile shamba, my reservation is wachana nayo, ama kama una proceed, first approach the area chief, ujue politics ya ground iko aje, na kama mnatoa, jua yule mama mwenye amekaa kwa ground, kuna kitu inaitangwa adverse possession, amekaa over 12 years kwa ile shamba, so ni ngumu sana kumtoa. Na kama let's say huyu mama amekuja squatter, this is scenario number 2. Let's say shamba title deed yako inasema 2020 na huyu squatter ameingia 2020 2024 Januari. Ujue yule squatter kwa ground kuna negotiations zinaendanga. Kama shamba yako let's say ni 12 acres, so that watu wasikizane, unaambiwa maybe umpe eka moja alafu uchukue 11, so that yule squatter tusiend up ile boma yake kwenye amejenga, at least boma yake ina maintainiwa na kando anapewa like 1 acre. So those are some of the steps that mediators huwa tunafanya. My name is Njogu. I'm a land surveyor and a certified mediator. So lazima anytime na approach the land conflicts ama disputes, we approach them from the mediation department, kwa sababu wakiona mediator ile shamba, kama wewe mnunuzi unanunua, ujue una kazi mingi, lazima uone area chief, lazima kama kwa ground, let's say zilikuwa 12 acres, mkubaliane na yule mediator, maybe yule squatter apewe eka moja, wewe upewe 11 acres, which is a win-win for everyone. So civic education is very important. This is land survey civic education class. Majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote, my number is always in the bio. We charge a consultation fee. Thank you.